Asikiliza hapa.
Ile balalawa lilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa.
Anyway, sasa ngoja niwaambie kitu. Kwanza niseme kabisa, hii post yangu haihusiani kabisa na dini, lakini kwa sababu nimeona kwenye hiyo klipu Mungu ametajwa, na mimi nitachukua kidogo reference ya maandiko ili niseme hiki ninachotaka kukisema. Unajua, sisi Wakristo tunaamini kwamba hata shetani mwenyewe huwa anasoma Biblia. Shetani mwenyewe anajua maandiko vizuri sana tu, mambo ya Mungu nini anayafahamu vizuri sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 6, shetani mwenyewe akiwa jangwani kule na Yesu anamwambia Yesu kwa kutumia kifungu cha Biblia, anamwambia kama kweli wewe u mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atawaagiza malaika zake na mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Unaona bwana, shetani mwenyewe anatumia kifungu cha Biblia. Na hiki kifungu unajua amekichukua kwenye kitabu gani? Amekichukua Zaburi. Ukifungua Zaburi sura ya 91 mstari wa 11 hadi wa 12, kuna maneno yale yale aliyomwambia Yesu. Sasa hii inamaanisha nini? Shetani anasoma Biblia na shetani anayafahamu maandiko vizuri sana tu. Kwa hiyo ukiona mtu anatajataja Mungu sijui nini, anatajataja vifungu vya Biblia, usihisi kwamba yuko upande wa Mungu. Hamna. Anaweza kuwa ndo shetani mwenyewe huyo, kwa sababu si vielelezo vipo. Sasa unajua sisi Tanzania, sijui ni bahati mbaya, sijui ni kitu gani hiki, sijui ni laana. Yaani sisi Tanzania ndo tumefanikiwa kuwa na shetani mwenyewe kabisa. Inatisha, hata haifurahishi. Yaani kama unatamanigi kumuona shetani mwenyewe live, nenda Tanzania. Tanzania sisi ndo tuna shetani mwenyewe kabisa. Yaani kama hutumii akili umeliwa kichwa.